Mtazamaji popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa Jumapili hii ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Septemba ama ukipenda wa 9 mwaka 2018. Karibu tena kwenye kipindi cha siasa za kanda ambazo huwa ni kipindi ambacho tunachoangazia ya kinachoendelea sehemu hii ya bara la Afrika ambalo ni sehemu ya Afrika Mashariki, alafu pia tukipeana mifano kutokamana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwepo katika kipindi cha wiki ama wiki moja, wiki mbili hivi zilizopita. Leo mtazamaji, hapa studio nitakuwa na wageni wawili. Mmoja tayari amewasili na ni mtaalamu wa masuala ya hesabu ama uhasibu na anatoka katika kituo cha ICPAK hapa nchini Kenya. Tunajaribu kudadavua kiundani zaidi hizi ziara zinazofanywa na baadhi ya viongozi kutoka hapa barani Afrika. Wametoka na kwenda kule Uchina. Je, zinaleta natija, zinaleta manufaa yoyote kwa taifa letu hili la Kenya au hata kwa bara la Afrika nzima? Hii ni moja hapo ya mada kuu ambayo tutakayoijadili na vile vile tutaigawanya kidogo, tushuke nayo mada hii mtazamaji, kutaka kujua tu iwapo bara la Afrika ulimwengu mzima linapigiwa picha kwamba ni bara ambalo bado lina rasilimali yake vyema kabisa. Hili ni jambo ambalo tunaweza jigamba sana katika mataifa ya nje, maanake unapoona mataifa ambayo yamestawi, makampuni yao ambao sana sana yanatengeneza masuala ya magari, yanatengeneza kama ni vifaa vile ambavyo vinavyotumika katika simu hizi za mkononi, lakini kuna kifaa muhimu ambacho kinapatikana katikati mwa bara la Afrika. Bila shaka hili ni jambo ambalo tunafaa tujigambe nalo, lakini tunapojigamba, je, pia sisi tunachukua nafasi na kutaka kuangalia ni vipi tunaweza shinda katika mchezo kama huu. Yanapokuja yale mataifa ambayo yametoka sehemu za magharibi mwa ulimwengu, mengine yametoka sehemu za mashariki, ni vipi tunakaa nao chini na tunaweza kunegotiate ili tuhakikishe kwamba sote tunakwenda kwa mkumbo mmoja, hakuna mtu ambaye anayekosa ama anayefaulu bila kuangalia mwenzake na mambo kama haya. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tutapigia msasa siku hii ya leo, nikiwa na wageni wangu ambao watakuwa hapa studio, na tutajaribu kuwasiliana na wenzangu wengine ambao wako nje ya mataifa ya kama hapa Kenya, wengine wako Uganda, na mmoja tutamtafuta akiwa Uchina ama Tanzania kule, ili watupe pia taswira zao katika mataifa ya Uchina ama taifa la Uchina kule tunachukuliwa vipi kama bara la Afrika. Karibu sana mtazamaji wangu leo hii, mimi naitwa Ali Manzu na vile vile kama nilivyokuelezea, naye hapa Wanjala Makokha ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uhasibu kutoka shirika la ICPAK. Asante sana kwa kuwasiliana nasi na kufika jioni hii ya leo. Wanjala, nitaanza na wewe. Taswira umeiona, Kenya imetoka ikaungana na mataifa mengine ya bara la Afrika isipokuwa Somalia, nadhani walikuwa hawana kiongozi wao kwenye mkutano ule wa Uchina, na Mheshimiwa Rais Magufuli pia hakuenda. Maanake nilikuwa naifuatilia kwa ukaribu, nikakuta bado alikuwa anaendelea na miradi yake, amezunguka sana maeneo ya kaskazini kule Tanzania, kumaanisha hakuwepo kwenye mkutano kama huu. Huu mkutano unachukulia kwa uzito gani? Kwanza tuanzie hapo.
Nianze kwa kusema nafikiri pia ni jambo la kushangaza kwa sababu wakati tunapokuwa na mkutano wa Umoja wa Bara la Afrika, hawa marais wetu hawajitokezi vile walivyojitokeza kwenye mkutano huu wa Forum of Cooperation on Africa FOCAC kule China. Sijui niseme pengine Uchina iliwasimamia usafiri ama namna gani, kwa sababu walielekea kule wote vile ambavyo wametaja, isipokuwa rais wa Tanzania, Somalia na huyu mfalme wa Swaziland.
Ndiyo.
Hao watatu ambao nawajua ni wale ambao hawakujumuika, lakini mataifa haya mengine yote yalienda kwenye kongamano hilo ambalo hasa liliangazia miradi ambayo Uchina imewekeza katika bara hili letu la Kiafrika. Ni mkutano muhimu kwa sababu viongozi wetu wote walikuwa katika sehemu moja. Nafikiri inaletwa taswira ya hapo awali ile tulikuwa tunasema Pan African Movement. Wakati viongozi wa bara la Afrika walikuwa wanakutana wote hivi, walikuwa wanajiuliza masuala nyeti kama ambavyo bara letu laweza likaendelea mbele, lakini kwa sasa ilikuwa ni kwa mwaliko wa Uchina.
Kwenye mwaliko huu kulisainiwa mikataba mingi sana na vile vile ukopeshaji wa madeni, ukopeshaji wa mataifa, wamepewa fedha nyingi kuendelea na miradi yao ambayo itakuwa inaleta manufaa kwa mwananchi, lakini kwa upande mwingine kuna athari zake. Hili swala kwanza la kwenda kukopa kule, wewe kama mhasibu unalichukulia kwa uzito gani? Maanake pia tunaangalia Namna mataifa ya bara la Afrika yalivyo, namna ambavyo anaendeza shughuli zake, namna ambavyo anavyojisimamia, na vile vile unakuta udhibiti wao wa kima cha madeni tulionayo hivi sasa, sio tu kwa mataifa ambayo yanatoka sehemu ile ya Asia, bali hata mataifa mengine kutoka kwa mfano maeneo ya magharibi kule na vitu kama hivyo. Mnachukulia vipi kwamba tumekwenda kule kwa sababu tunataka kusaidiwa na mikopo?
Swala la mikopo, nianze kwa kusema Manzu, kukopa sio mbaya. Kwa mfano katika familia unaweza ukaenda kwenye benki ukachukua mkopo ili uweze kujiendeleza.
Ndio.
Masuala yanayoibuka ni masuala mawili. Kwanza ni sababu gani mbona unakopa? Na pili, wakati unapokopa, je, wewe unafuatilia utaratibu huo na unawekeza katika mradi ambao ulikupa ile nafasi ya kwanza kwenda kukopa? Tukirejesha katika suala la mataifa, niseme kwamba kama mdadisi wa haya masuala sina shaka kwamba kukopa si vibaya.
Ndio.
Lakini matatizo ambayo yanaibuka mwanzo ni Uchina nafikiri na ukirimbiti fulani ambao lazima tuangalie kwa undani.
Ukiritimba fulani.
Ukiritimba fulani. Kwa mfano wanakupa mkopo, lakini wanakulazimisha, wanakuambia kwamba lazima uchukue mkandarasi kutoka Uchina.
Kumaanisha ni mkopo ambao unaokuja na lile fungo la masharti fulani ambao lazima ufanye kulingana na vile wanavyotaka wao.
Ukiliangalia haswa hata kwa undani, ni mkopo ambao haufiki kwenye jamhuri letu la Kenya. Ni pesa ambayo inabadilishwa kutoka kwa benki moja kule Uchina kwenda kwa benki nyingine kule Uchina. Kwa sababu tumetia sahihi kwamba tumechukua mkopo, mwanakandarasi ametoka Uchina, mwanakandarasi huyu anayo benki yake kule Uchina na wanamlipa yeye.
Aha.
Kwa hivyo sisi tunatia tu sahihi kwamba tumechukua mkopo, alafu tunajipata tuko na infrastructure ambayo imejengwa hapa. Kwa hivyo nilivyosema hapo awali ni kwamba tatizo moja ni kwamba mikopo hii yaja na masharti. Tatizo lingine ambalo linakumba bara la Afrika ni kwamba baada ya kukopa, hata pesa zile kidogo ambazo zinafika kwenye bara la Afrika hatuzitumii kwa njia ya ustaarabu.
Aha. Aha.
Wapo majamaa wametafuta mianya.
Ndio, ndio.
Unapata kwamba kiasi kikubwa cha pesa hizi zinaenda kuwatajirisha wachache. Mwishowe niseme kwamba pia wakati unakopa kuna kiwango ambacho haifai upite. Na tukichukua mfano tu wa sisi watu ambao pengine mtu ameajiriwa, ni kwamba hata sheria za Kenya zinasema kwamba huwezi ukapita theluthi mbili ya mshahara wako.
Ndio.
Kwa hivyo wameweka kikomo kwa kijua kwamba ukipita pale itakuwa ni matatizo.
Ndio, ndio, ndio.
Kwenye mataifa masuala ni kama yale yale.
Aha.
Kwa hivyo tuna swali ambalo tunajiuliza, je, kama taifa na kama bara huenda tumeanza kupita hicho kima ambacho hatuhitaji tupite, na hicho kima ambacho hatuhitaji tupite kinatuweka katika nafasi ambayo inatubidi sasa tuanze kukopa kulipa madeni ya awali.
Aha. Ndio nilikuwa naja hapo kwenye kile kima ambacho kimewekwa. Je, tumekifikia kama taifa la Kenya kwanza?
Unajua taifa hili letu lina wasomi sana. Nafikiri sio mwongo umepita tumefanya ile tunasema rebasing. Kwa hivyo tukaingia ile tunasema middle income economy. Lakini kwa sasa wachanganuzi wanasema kwamba mikopo yetu imefikia 57% ya pato la taifa, ile GDP.
Ndio.
Mimi kama mchanganuzi tayari nimeanza kuwa na kiwewe, kwa sababu naona kama tayari tumeanza kufinyika, kwa sababu tunaanza kufanya zile policy decisions kwenye taifa kulingana na mikopo tulionayo.
Kwa nini?
Mfano mzuri sana ni ili VAT ambayo tumeweka kwenye mafuta.
Aha.
Tunaanza kufanya policy decisions kwa sababu tuna pengo fulani, hivyo inatubidi tutafute pesa fulani ndiposa tuweze kuondoa hiyo deni. Kwa hivyo sasa hatufanyi mipango yetu, sera za kitaifa kwa njia ambayo inafaa.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Tukizungumzia bado kwenye hii mikopo ambayo ilienda kuombwa na baadhi ya viongozi hususan kutoka bara la Afrika, tumetaja kuna kama mataifa matatu ambayo hayakuwepo, Swaziland, Tanzania na hata Somalia, miongoni mwa takriban viongozi 50 ambao walienda kule.
50.
Hii inatoa taswira gani? Je, Tanzania inajisimamia kivyake kwa sasa? Somalia nayo labda ni kutokamana na hali ile ambayo iko kule, unakuta kuna changamoto za kiusalama na vitu kama hivi.
Taifa la Swaziland nasikia mfalme tunaliita taifa lakini ni kingdom, ni mfalme anatangaza, anatawala kule. Yeye ana ubalozi na Taiwan. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa tatizo kuu kwake, hangeweza kuna utata na Uchina.
Aha. Nimekuelewa. Kuna utata pia kati ya Taiwan na Uchina pale. Ndio, ndio.
Mwenzetu kutoka Tanzania nafikiri amejaribu.
Na nafurahia sana taswira ambayo Tanzania imeichukua ni kwamba mwanakandarasi anapopewa kandarasi fulani lazima imalize kwa muda ufaao. Kwa hivyo kidogo hao wameanza kujizatiti kuona kwamba mikopo walionayo inaweza kuwasaidia kama taifa. Na niseme katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, nafikiri ni taifa letu tu ambalo tunaongeza mikopo. Taifa kama lile la Rwanda wako katika nafasi ambao wamesema tuanze kupunguza mikopo. Kwa hivyo wanapofanya bajeti yao wanasema kama ni asilimia, nafikiri kwa sasa wako karibu asilimia 39 ya pato lao la taifa. Kwa hivyo wana mpango ambao wanasema lazima turejeshe haya madeni katika kiwango ambacho wanaweza wakakimudu. Kwa hivyo niseme nina wasiwasi kwamba sisi tunayalimbikiza madeni kwa kasi sana.
Tutoe pia mtazamo huo huo. Viongozi 50 kutoka bara la Afrika walikuwa kule. Hapa hauoni kwamba huu ni wasiwasi kwamba licha ya kwamba tuna rasilimali za kutosha kama taifa, unakuta licha kwamba tuna rasilimali za kutosha vile vile kama bara, lakini unakuta bado ni kana kwamba hakuna usimamizi bora wa rasilimali zile katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali zetu.
Niseme Mwenyezi Mungu katika mipango yake alitupa rasilimali nyingi sana kama bara la Afrika. Unapata kwamba tuna mafuta, tuna koko, tuna kopa, tuna bauxite, tuna sulfur, tuna nini. Kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu aliweka katika ardhi hii ya bara la Afrika. Nafikiri tatizo ninaloliona mimi ni kwamba hatujapata usimamizi ambao unafaa. Kwa mfano, ndugu zetu kutoka Uchina wanapokuja hapa, kwa mfano katika nchi ya Kenya, wanapojenga reli, hawajengi reli tu kwa kujenga hivi hivi, kwa sababu wanajua katika taifa lao wanazalisha vitu ambavyo wangependa kuviuza kwenye mataifa.
Ndio.
Kwa hivyo wanaweka reli, ni sawa, inatusaidia kama Wakenya, lakini pia katika imani yao wanajua kwamba itakuja kuwasaidia wao wenyewe, wataweza kupitisha mizigo yao pale. Kwa hivyo katika kila mahali wanaenda, hakuna mdeni ambaye anakupenda sana akupe deni bila kuwa na sababu. Kwa hivyo viongozi wa bara la Afrika inawabidi pia waangalie hii mikopo. Je, tunapewa ili kutimiza malengo ya Uchina ama malengo ya benki za kitaifa, ama tunachukua mikopo hii kutimiza malengo ya wananchi wa bara la Afrika?
Ndio. Aha.
Hapo nafikiri ndio tatizo lipo.
Safi kabisa mtazamaji, ni kipindi cha siasa za kanda. Tunajaribu vile vile kuwasiliana na baadhi ya wageni wetu ambao tumewalika siku hii ya leo. Ninakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea hii mada tutaendelea nayo mtazamaji, pia tukiangazia sio tu upande wa Uchina ambao wamekuwa wakisaidia mabara kama bara la Afrika kujiendeleza kupitia mikopo ambayo inayotoa na misaada mingine. Je, tuangalie ni kwa nini tumenyoshea ama tumepa mgongo mataifa ambayo hapo awali yalikuwa na desturi ya kutusaidia sisi na mambo kama haya. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, endelea kuwa nasi.